Ikiwa ni tarehe 23 mwezi ni wa 5 2025, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, na kumbuka tupo kwenye kipindi cha habari pamoja na maelezo. Tutazungumzia pointi kubwa mbili. Pointi ya kwanza ni kuhusiana na hiki ambacho waziri bunge la Seneti, baraza la Seneti limeweza kumwachilia Bwana Joseph Kabila na kusema kwamba kuna kila njia ya yeye aweze kufuatiliwa kisheria. Kwa hiyo njia iko wazi na ni baada ya pressure kutoka kwa procureur wa Haute Cour Militaire ambaye Bwana Rene aliweza kuinsist kwamba lazima huyo mtu mumwachie, sheria iweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo Kabila sasa hivi yuko polele, yuko wazi. Na pia kesi ya Constant Mutamba imeonekana kuweza kuingiliwa kati na watu, ni watu ambao wanajaribu kumlambisha tushe Constant Mutamba. Unaona? Yeah, kuna watu ambao wanajaribu kumlambisha tushe Constant Mutamba. Sasa haya masuala mawili ndio ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi na tutapata mwafaka kuhusiana na hili. So karibuni sana kwa wote ambao mko mnayafuatilia Baraka1 TV. Najua tuko Australia, tuko Canada, tuko USA, tuko Europe, tuko Central pamoja na East Africa na pia tuko South Africa. Kule kuna maelfu ya watu ambao wako wanasikiliza Baraka1 TV. Namuona Ejide Kizenga Tembele, King Sele the only one king from USA, pia Kizabe Ayeba wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Ndugu jamaa na marafiki, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Yeah, mimi napenda tu kusema kwamba katika yote ambayo tunakuwa tuko tunasikiliza pia na kufanya ni kutokana na harakati zile ambazo tuko tunaziona kila kukicha kwamba nchi yetu inapoelekea inakwenda kujitafutia sheria, na sheria ndiyo misingi ya nchi. Hakuna nchi ambayo inaongozwa bila kuwa na sheria ambayo iko imara, na tulikuwa tunazoea kwamba baadhi ya viongozi wanafanya makosa kisha washindwe kufuatilia, na watu walikuwa wanaona kama ni jambo nzito sana kuweza kumfuatilia aliyekuwa waziri labda, ambaye alikuwa rais labda, alikuwa, yaani mtu yote mwenye kuwa na cheo nchini ilikuwa ni kazi kubwa sana kuweza kumfuatilia. Lakini kwa sasa hivi mambo yako yanabadilika sana. Kwa hiyo kama mtu amefanya makosa inakuwa iko very easy na very simple kwa yeye kuweza kufuatiliwa kisheria na kujibu mashtaka yake. Na ndio hiki ambacho kimekwenda kufanyika kwa Bwana Joseph Kabila Kabange. Tunafahamu kwamba Joseph Kabila alikuwa anafuatiliwa na kesi mbalimbali. Kabla kwanza ya yote, wakati yupo kwenye utawala, watu wengi walikuwa wanasema kwamba huyu bwana ipo siku tu atajikuta na kukia mikononi mwa sheria. Na ni kutokana na jinsi alikuwa anaongoza nchi hii. Sawa? Lakini kwa sababu alikuwa kuna clique ya watu ambao walikuwa wanamsupport na watu wao walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba yeye mtu wao wala hana madhambi, hana makosa, anachokifanya yuko sahihi, watu wanamzingizia tu. Lakini wapinzani walikuwa wako wanalalamika kila kukicha na kuonyesha kwamba Joseph Kabila yuko na makosa na anafanya makosa. Of course, nchi hii alivyoiacha, aliacha nchi ikiwa iko vibaya sana. Vibaya sana. Nchi kama Kongo, utawala wa miaka 18, hakuna barabara za kuunganisha nchi, mikoa kwa mikoa hakuna. Hakuna kampuni ya serikali ambayo iko inasimama inafanya kazi, hakuna. Sawa? Hakuna umeme, hakuna maji, hakuna hospitals, masomo hakuna. Yaani mambo yote ilikuwa inakufa. Lakini angalia utajiri ambao wao wamejitengenezea. Kuanzia Kabila na kliki yake yote wamejitengenezea utajiri mmoja mkubwa sana. Nchi hii haistahili haya mambo ambayo wamefanyia. Sasa baada ya hapo pia wamekuja kuachia madaraka, walishindwa kwenye uchaguzi, wakaamua kutengeneza mtu ambaye watampa madaraka kisha aweze kumanipulate.
Wakamtengeneza rais wa sasa ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ili swala tu tunalambiana, licha kuna watu wa UDPS ambao hawapendi kukubali kwamba rais alitengenezwa, alipewa na madaraka 2018, lakini tunajua ni hivyo. Wakawazia kwamba watamanipule Felix. Bahati nzuri Felix alikuwa ni patriot, ni mzalendo. Akasema pana, kama alikubali kuchukua madaraka kwa nia kwamba siku moja aje abadilishe mambo, na ndio hivyo ambavyo alikuwa anaanza kufanya. So alichukua madaraka kutoka kwa Joseph Kabila na akabadilisha mambo. Sawa? Joseph Kabila baada ya kuona hivyo akatengeneza Alliance Fleuve Congo, akamtia pale kibaraka nani, Corneille Nangaa, wewe ndio uende sasa ufanye hivi. Ndio Nangaa anakuja anaanza fujo. Haya yote services za serikali zikaja kugundua kwamba Joseph Kabila anahusika na mauaji, anahusika na uporaji, anahusika kuwa support M23 na Alliance Fleuve Congo na makundi mbalimbali za arme. Yeye ndo aliweza zifavorize kuweza kuzifungua ili zilete utovu wa amani maeneo mbalimbali juu aendelee kutawala, huku akiwa anasingizia kwamba unaona tuko na vita, wote tuko tunapigana, kwa hiyo no election. Lakini bahati nzuri kwamba yote yalikwenda kupotea. Sasa baada ya rais wa sasa hivi kuanza kuzungumza kwamba jamani, eske mnajua huu msaidizi wa huyu alioniachia madaraka ndiye mwenye M23 na ndiye mwenye Alliance Fleuve Congo, ndio yuko na support magaidi. It was like a joke. Watu wanasema no, haiwezekani, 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 lakini mwisho wa siku inakuja kubainika kweli Kabila ndiye yuko nyuma ya M23. Na ndio maana pia Constant Mutamba kupitia Wizara ya Sheria akaweza kuambia mahakama kwamba huyu bwana afanyiwe uchunguzi, sababu sheria ambazo zilikuwa ziko zinamblock yeye hawezi kufuatiliwa kisheria. Lakini baada ya hapo ikabidi afanyiwe uchunguzi, na wakaambia Senate, yes, si Senator V waweze kufuatilia. Kwa hiyo Sena ikachukua maamuzi haya yafuatayo. Huyu hapa Sama Lukonde, presidenti wa Senate.
La majorité est pour. Cette partie du rapport de la commission spéciale est adoptée. Honorables sénatrices, honorables sénateurs et chers collègues, à présent, l'Assemblée plénière doit se prononcer sur la levée des immunités et l'autorisation des poursuites du sénateur à vie Joseph Kabila. Je signale que comme il s'agit d'une délibération portant sur les personnes, l'article 114 du règlement intérieur nous impose un vote par bulletin secret. À ce stade, je félicite les membres de la commission spéciale et je demande à son bureau ici présent, membres de son bureau, de regagner leur siège au sein de l'hémicycle.
Bandeko, mosala monene mosalami na commission na bokuse.
À présent, nous allons procéder au vote. Je signale que ce vote concerne aussi le projet de résolution qui a été lu par l'honorable rapporteur de la commission spéciale. La séance est suspendue pour quelques minutes afin de permettre l'installation du matériel. Voici le résultat du vote relatif à l'autorisation des poursuites et à la levée des immunités du sénateur à vie. Pour 88 voix. Contre 5 voix. Abstention 0 voix. Bulletin nul 3. En conséquence, le Sénat autorise les poursuites et lève les immunités de M. Joseph Kabila Kabange, sénateur à vie.
So haya yalikuwa ni maamuzi ya Senate. Senate walikaa baada ya ile kamati walipa masaa 73. 73, yes. Wakakaa. Baada ya kukaa wakachukua maamuzi kwamba wamvue kinga. Kwa hiyo Kabila sio senatera vi tena. FCC oye, PPRD oye, hiki chama kinakwenda kufa. Yaani PPRD inapotea kabisa, haitakuwaga tena jamais, hamtasikiaga PPRD. Si nilikuwa nawaambia. Mimi nilikuwa nasema PPRD haita existaka. Iko siku tu hiki chama watakivunjaka. No. Kwa hiyo Senate kwanza imetoa imemvua kile cheo cha kuwa senateur à vie. Amerite kile cheo. C'est un criminel, c'est un bandit, mwizi, jambazi. Ushaelewa? Gaidi. Unaona? Kwa hiyo Kabila wamemtoa mu senateur à vie na wanaruhusu mahakama imfuatilie kisheria. Sasa hapa kinachofuata ni nini? Ni mandat d'arrêt international contre l'ancien président Joseph Kabila Kabange. Kote kwenye ataenda, Kongo inamhitaji Kabila aweze kukamatwa. Sawa, hicho ndio ambacho tuko tunasubiria sasa hivi baada ya baraza la Senate kuweza kuruhusu Kabila aweze kuwa huru, kwamba kuondolewa zile maimmunity zake ili afuatiliwe kisheria. Hili ni moja kati ya ushindi mkubwa kwanza kwa utawala huu, maana watu wengi walikuwa na wanalilia Kabila atakamatwa siku gani, Kabila atakamatwa siku gani, Kabila akamatwa. Hatimaye Kabila sasa hivi yuko wazi na anaweza kukamatwa kisheria. Ukiachana na hilo swala la Constant Mutamba nafikiri liko clear. Watu wako wana declare, na pia wizara ya fedha, waziri wa fedha ametoa tangazo kusema kwamba yeye wala hajatoa milioni 39 kwa ajili ya kujenga prison, gereza ambalo linasemekana kwamba Constant Mutamba alidetourner. Inaonekana hii yote ni masuala ya kisiasa ambayo wako wanajaribu kufanya ili kuweza kumchafua Constant Mutamba. Lakini Constant Mutamba wala hajala pesa, na hivyo aliweza kualikwa ndani ya bunge ili aweze kujitetea. Kuna kesi nyingi ambazo wamezitengeneza za kujaribu kumuondoa. Lakini sasa vitu vingi ambavyo viko vinafanyika, imekuja kuonekana kwamba kuna watu ndani ya bunge, sawa, kuanzia spika wa bunge Vital Kamerhe na wengine ambao wanataka Constant Mutamba aweze kuondoka. Sawa, maana Constant Mutamba anawauzi sana. Unaelewa? Anawauzi, nguvu ambayo Constant iko nayo, kasi ambayo Constant Mutamba iko nayo inawauzi baadhi ya wanasiasa, na ndio maana wako wanajaribu kumuondoa. Lakini kutokana na nguvu za umma na imani ambayo rais ameiweka kwake, siwazii kama mambo kama hayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo na machache ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa leo ya tarehe hii 23 ya saa 6, ni kwamba Joseph Kabila sio tena senatera V na Constant Mutamba yuko huru, wala inasemekana hakuiba hizo pesa, bali ni mchezo ambao umefanywa dhidi yake. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga.